Nasi kwa roho zetu na nini ambacho itakwenda kusaidia katika maisha ya kiroho. Sema amen. Tusome maandiko matakatifu, tuangalie kitabu cha Luka, Injili aliyoandika Luka Mtakatifu, mlango wa 18, tunaanza vesi ya 2 hadi vesi ya 8. Luke chapter 18 verse 2 to 8. Na tutakuja kusoma tena Matthew chapter 12 verse 33 or verse 37. Mathayo 12 na mlango wa 37. Tunasoma kwanza Luka ule mlango wa 18 na vesi ya 2 hadi vesi ya 8.
18, verse 2 to 8. Luke chapter 18, verse 2 to 8 says, In a certain town there was a judge who did not respect God or care about people. 3. In that same town there was a widow who kept coming to this judge, saying, "Give me my rights against my enemy." 4. For a while the judge refused to help her, but afterwards he thought to himself, even though I don't respect God or care about people, 5. I will see that she gets her rights. Otherwise, she will continue to bother me until I am worn out. 6. The Lord said, "Listen to what the unfair judge said." 7. God will always give what is right to his people who cry to him night and day. He will not be slow to answer them. 8. I tell you, God will help his people quickly. But when the Son of Man comes again, will he find those rights on earth who believe in him? Amen.
Biblia inasema hivi: akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala haangalii watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea, akisema, nipatie haki na adui wangu. 4. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunidai daima. 6. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? 8. Nawaambia atawapa haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Amen. Tunasoma Mathayo 12:37. 2:37 ya Mathayo. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Amen. Haleluya. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hayo ni maneno ya Mungu. Kuna neno nataka tuzungumze hapa kwa huu muda, neno ambalo nasema simama katika haki. Simama katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ambapo tumesoma ni habari ambazo zinahusu Yesu anatoa mfano kwa mama mjane mmoja. Kulikuwa mama mmoja alikuwa mjane. Huyu mama alikuwa na shida na ndugu fulani.
Sasa watu fulani walikuja kwake wakamnyang'anya vitu vyake, wakamdhulumu vitu vyake, ikabidi aende kwa kazi au aende kwenye mahakama aweze kubeba shida yake kule kwenye mahakama kwa mkuu wa sheria, ili kwamba aweze kumsaidia ili tatizo lake liweze kuisha. Sasa huyu mama, Biblia inasema alimwendea huyu kazi kila dakika, kila siku. Anaamka, anawaza, anaamka, anafikiri namna gani hili tatizo litakwenda kuisha. Sema amen.
Biblia inasema alimwendea endea huyu kazi, alimwendea kila wakati huyu jaji, ili kwamba aweze kutatua tatizo lake na watu ambao walikuwa na shida naye. Na Yesu akatoa mfano akasema kulikuwa na huyu mjane hivyo, na chini yake anasema kwamba kwa sababu huyu kazi alipoona kwamba huyu mama anamuuzi sana, akaamua kuweza kutatua ili tatizo la huyu mama.
Akasema, mama, naona unakuwa unaniuzi, haunipatishi usingizi, silali tena kwa ajili yako
na nisifanyi zingine shughuli kwa ajili yako. Napotaka niamke niende kwa shughuli nyingine, naona umesha kufika kwenye mlango. Nataka nisijui niondoke, naona wewe unafika. Sasa mbona unaniuzi sana? Huyu mama akazingatia, akasema kabla hili tatizo langu halijaisha, na mimi siachi mguu wangu kufika hapa kudai haki yangu. Sema amen. Yesu akatoa mfano akaambia watu vile, sikilizeni huyu mama jinsi alivyokwenda kufanya kwa ajili ya matatizo yake. Na Biblia inashuhudia kwamba huyu kazi, huyu jaji alikuwa hamjui Mungu, alikuwa ni mtu dhalimu, mtu tu iko simple, yani iko hovyo hovyo tu, hajui Mungu, ya Mungu hajui. Sasa akaamua kuweza kusaidia huyu mama, akatatua tatizo la huyu mama. Yesu akasema hivi, kwa sababu huyu dhalimu jaji alikwenda kumpatia haki yake huyu mama, alivyokwenda kimlilia usiku na mchana, vivyo hivyo na ninyi ambao mnampenda Mungu, vivyo hivyo na ninyi watoto wa Mungu, kile ambacho mnachokiomba Baba yenu wa mbinguni atakwenda kuwapatia haki yenu. Sema amen.
Sema simama katika haki.
Huyu mzalimu akampa huyu mama mjane haki yake, akamwambia mama, okay, tangu leo sijui kesi yako iko hivi na hivi na hivi na hivi, nimeamua hivi na utalipwa pesa hizi, utalipwa kiasi hiki. Yule mama akafurahi, akawa huru, kwa sababu yule jaji alikwenda kutatua tatizo lake.
Bwana tubariki sana.
Haleluya. Yesu akatoa mfano huu akawaambia watu, kama huyu zalimu alivyofanya hivi, mimi Mungu ni zaidi kuwapa ninyi haki yenu, ninyi ambao mnamwomba Mungu kila wakati, ninyi ambao mnakesha kwa ajili ya maisha yenu, ninyi ambao mnatesa maisha yenu kwa ajili yangu, kwa kunitumikia, na mimi Mungu nitakwenda kuwapatia haki yenu. Amen. Ndivyo Yesu alivyokwenda kutoa mfano huo kwa ajili ya huyu mama. Yaani huyu mama alikuwa na bidii na alikuwa na imani. Hivyo vitu viwili vilikwenda kusaidia huyu mama, bidii na imani. Alikuwa na juhudi kwenda kila wakati kuomba, na akaweka imani, ingawaje vitafika, ingawaje havitafika, lakini na imani majibu yangu yatakwenda kupatikana. Maana alikuwa na bidii na tena alikuwa na imani, na hivi vitu vilikwenda kumsaidia sana. Sema amen. Nasema simama katika haki. Haki ni nini? Haki ni kutenda mema. Tunaposema haki namaanisha kutenda mema. Haki tena ni kutafuta usawa katika mambo mbalimbali, kutafuta usawa katika mambo tofauti, tunasema hiyo ni haki. Na tunasema haki tena ni faida ya kitu ulichofanya, faida ya kile kitu ambacho ulichofanya, hiyo ni haki.
Na kwa kifupi, haki maana yake ni ukweli. Amen. Huyu mama alitafuta ukweli kwa ajili ya matatizo yake. Huyu mama alitafuta njia ya kumsaidia ili kwamba aweze kupata haki, maana alitafuta kutendewa mema, yaani kesi yake iweze kutatuliwa vizuri kwa mstari bila kwenda kunyoka nyoka hivi, kwa sababu kuna wajaji wengine anapoona kesi yako gisi iko, anaona hiyo gisi iko, anakwenda anaipindisha anaipindisha hivi ili kwamba uweze kuanguka. Lakini Yesu anasema huyu zalimu alikwenda kutatua hii kesi sawasawa na jinsi ilivyokwenda kufanyika. Anasema haki ni ukweli. Haki inaonekana kwa matendo au kwa maneno. Haki, tunaposema simama kwa haki, hii haki inaonekana kwa matendo pia kwa maneno. Ukisoma hapa ambapo tumesoma, tumekwisha kupasoma Mathayo 12:37, neno la Mungu lisema kwamba kwa maneno yako utahesabiwa haki au utahesabiwa mema. Kwa maneno yako utakwenda kuhesabiwa haki. Vile venye unavyovisema watajua kwamba ni vya haki au ni vya uongo. Ndio maana Yesu akasema hivi, kwa maneno yako utahesabiwa maneno ya haki au maneno sijui mabaya, matendo. Huyu mama mjane alionyesha tendo la kutembea au kumfikiria au kwenda kila mara kwa ajili ya kutaka huyu jaji aweze kuamua kesi yake vizuri. Matendo alikwenda kuonesha, alikuwa anasema pamoja na kufanya hatua ya kwenda kumuuzi huyu kazi aweze kumsaidia kwa tatizo lake. Nasema haki inaonekana kwa matendo na maneno. Watu wanasoma tabia na mwenendo wetu. Watu wanasoma, wanaangalia huyu mama anavaa namna gani, huyu baba anavaa namna gani, huyu baba anasema nini, huyu mama maisha yake iko namna gani. Watu wanaangalia behavior au behaviors, wanaangalia jinsi matendo yetu yalivyo, jinsi tunazungumza. Watu wanakwenda kutusoma na kutuelewa vitu kama vile. Maana huyu jaji alikuwa anasikiliza huyu mama, anasikiliza, baada ya kusikiliza naona huyu mama iko na haki, ingawaje ndajiuzauza hivi, lakini huyu mama iko na haki, nimpatie tu haki yake. Sema amen. Haki yani kwa matendo na maneno, yani utakwenda kuonesha watu kwamba uko mvitu vyenye vinastahili. Haki inaonekana kwa matendo na kwa maneno, yani matukio yanayoonekana kwa yale unayofanya au kufanyia wengine. Matukio yanayoonekana kwa vile ambavyo unavifanya wewe na jinsi unafanyia watu wengine, wanajua hii ni haki au hii sio haki. Amen, amen. Watatambua, watafanya difference au watajua hii ni kweli na hii sio kweli. Kuna kwa wengine wanakuwa wanazungumza, wanamwambia sote naenda kwenye mahakama, anasimama pale mbele ya wale majaji, anaanza kuzungumza. Ile kuzungumza tu, kuna kwa wale wa specialist wanaangalia jinsi uko unazungumza, anakuangalia tu hivi na macho, anasema huyu mtu yuko anasema bongo kabisa, yuko anasema bongo. Mungu atuhurumie sana. Amen. Watakutambua kama uko nasema vya bongo bongo au uko nasema vya kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu haki ni ukweli. Kama haki ni kweli, yani unasema kama ni vya haki vitakuwa vya ukweli. Sorry. Ni vizuri kutenda matendo ya haki pahali popote kwenye unaenda. Ni vizuri kutenda matendo ya haki ili watu wapate haki zao na Mungu akubariki ili jina lake litukuzwe kupitia wewe kwa eneo lile. Ni vizuri kutenda haki. Nafasi kwenye utaenda, Paulo ndio anasema hivi, sisi ni barua ambayo inasomwa na watu wote. Nafasi kwenye utaenda washuhudie kwamba vyenye uko nafanya ni vitu vizuri vya kusaidia watu wengine, ni vitu vya haki, vinaleta matunda mazuri. Yaani kwa sababu wewe ni nuru, kwa sababu wewe umekwisha kuokoka, kwa sababu watu wanakuaminia, na bidi sasa kwenye utaenda nafasi yoyote uoneshe ile haki, ule ukweli wako uonekane kule kwenye naenda. Maana utakaposema mambo mabaya, utakapodanganya kule kwenye unaenda, matendo yako yatapokuwa mabaya, yaani utakwenda kudharaulisha jina la Kristo kwa sababu uliona kwamba labda kwenye unaenda hawakuoni, hawakujui. Kuna wengine unafanya kabisa. Unatoka kwenu unatembelea sehemu nyingine kwenye hawakujui, ndio unaanza fanya mambo ya ujinga, mambo mabaya, mambo machafu. Sijui mke wangu haiko hapa, hanijui hata jua. Sijui baba yangu huku hanijui hata jua. Rafiki yangu hajui. Kwa hiyo mji hawanijui. Unaanza kufanya vitu vibaya vya kuweza kumchukiza Mungu. Nasema simama katika haki. Amen. Nafasi yoyote utakwenda, simama katika haki, maana utakuwa unalitetea jina la Kristo, hata kama hawakujui ile sehemu, lakini simama katika haki. Yesu anasema juu ya kiu ya haki. Ukisoma Mathayo mlango wa 5 verse ya 6, Biblia inasema Mathayo mlango wa 5 verse ya 6, Biblia inasema hivi kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Yesu anazungumza juu ya kiu ya haki. Heri wenye kuwa na njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kuwa na njaa, kuwa na kiu ya haki, au kuwa na njaa ya haki na kuwa na kiu ya haki. Yesu anazungumza nini hapo? Sema simama katika haki. Yesu anazungumza, anasema kwamba heri wenye kutafuta neno la Mungu, kuwa na njaa ya haki. Yesu anasema heri wanaotafuta neno la Mungu, maana neno la Mungu ni chakula ambacho kinatusaidia kwa uzima wetu. Sema amen. Uzima wa kiroho. Heri wenye njaa, tafuta neno la Mungu likusaidie katika maisha ya kiroho. Anasema na kiu ya haki, yaani kiu ya haki. Yesu anasema mimi ndimi maji ya uzima, utakapokunywa maji yangu mimi Yesu Kristo hautaona kiu milele. Anaambia yule mama Msamaria, maji yangu ni maji ambayo hayaleti tena kiu. Ukishakunywa hiyo maji full stop, yaani hautapata tena kiu. Ndio maana Yesu anasema kwamba Yesu ndiye maji, tena ndiye anayetoa kiu. Anasema kiu ya haki, Yesu Kristo. Simama katika haki, kuwa na bidii, kujitoa kumpendeza Mungu. Yesu anasema juu ya kiu ya haki ni kuwa na bidii, kujitoa kumpendeza Mungu. Mungu hatakuacha yaani kuhangaike au uanguke, hatakuacha. Atazidi kukuchukua, atazidi kukushika mkono ili kwamba usiweze kuanguka. Anasema tena ni lazima atashuka na kukutendea, maana yeye ndiye kiu ya haki. Yesu atakapoona unajitoa kwa ajili yake, atakapoona unafanya vitu vinavyompendeza yeye, naye hatakuacha, maana yeye ndiye kiu ya haki, hatakuacha. Atakapoona unataka kuanguka, atakapokuona siku unataka kuvamiwa, upigwe, siku ufanye nini, Yesu atakuchukua, ataenda kukushika mkono wake ili kwamba usiweze kuanguka, maana yeye ni Mungu wako. Haleluya, amen. Simama katika haki. Sasa tendo, kuna vitu ambavyo Vinabidi watu wajifunze, ujifunze. Kama haujui kufanya haki, inabidi ujifunze sasa kuanza kufanya haki. Anza kufanya vitu vizuri vizuri. Kama ulikuwa mtu wenye kusema sijui ya mabla bla, sijui ya mizaa mizaa, acha, yani ujifunze kuachana na hivyo vitu. Havitakubeba fasi. Maana vitu kama hivyo vinakwenda kuangamiza, vitakwenda kufika sehemu fulani unajikuta unakwama, watakushika, utaumizwa, vitu kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tenda mema upate haki. Kama nasema simama katika haki. Nasema tenda mema upate haki. Haki inatembea na matendo mema. Haki inakuwa inatembea pamoja na matendo mema. Hautaniambia kwamba uko unatenda haki na huku matendo yako yanaonyesha kama hakuna kitu. Haiwezekani. Yakobo ndo anasema hivi kwamba imani pasipo matendo is nothing, ni zero. Amen. Amen. Yaani haki inatembea pamoja na matendo. Kwenye kuko haki, yani matendo nayo yanaonyesha, yani matendo yanashuhudia. Kabla hawajasikia mimi uko nazungumza, wanakuetidia kwanza, wanaona huyu dada ndio hivi iko. Havi niko nasema mbona vimfanani venye niko nazungumza, havimfanani hata. Au huyu baba venye niko nasema havimfanani na venye niko nasema. Venye anasema wapi? Havimachi, havimachi. Yaani matendo yako hayafanani na vitu vyenye uko nafanya. Amen. Amen. Ni kama hivi mtu anaweza kuvaa nguo za kikahaba. Niseme kwa mfano, unavaa nguo za kikahaba, unaanza kujimakia, unatia makala hivi, sijui marangi, sijui kama ni makeup, kama ni nini, vile matope wanawekaka macho. Sasa unaweka sasa unabandikiza sasa. Sasa kisha unasimama mbele ya watu, unaanza kusema haleluya, Yesu asifiwe. Sasa watasema huyu mtu yuko anasema jina la Yesu au uko anasema kwa jina la mtu mwingine? Amen. Yaani haki inatembea pamoja na matendo. Na simama katika ukweli na utakatifu. Katika mambo yote unabidi usimame katika ukweli. Akina Shadraka, Meshaki walifanya, walisimama katika ukweli na utakatifu. Hawakutia kuchanganya Mungu na miungu, hawakuchanganya Mungu na sanamu. Walisimama na msimamo wao, wakasema kama ni kufa lazima tunaitika, kama ni kuuawa kwenye moto lazima, no problem, tunakubali. Simama katika ukweli na utakatifu, usiwe na roho mbaya kwa watu wengine, usidharau wengine juu ya kwa sababu umepata. Haleluya, haleluya. Sema simama katika haki, usiwe na roho mbaya kwa watu wengine, na pia usidharau wengine juu umefanikiwa. Usifanye jambo hilo. Kuna mfano mmoja, mfano wakati nilikuwa ninausoma nilijifunza vitu fulani. Kuna baba mmoja huyu, ame haleluya, halo, niseme mfano. Nasema utakapofanyikiwa, utakapokuwa umepata kitu, Mungu amekujalia neema, ukapata vitu fulani, aidha pesa, aidha umenunua gari, aidha umenunua nyumba, aidha umepata utajiri wa namna gani. Nasema utakapofanikiwa chochote kile, usiwadharau watu wengine kwa sababu wao hawajafanikiwa. Amen. Mfano ndio huyu. Kulikuwa baba mmoja, huyu baba alikuwa na wake wawili, alioa wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza akabahatika akazaa watoto sita wa kike, mabinti, walikuwa mabinti wenyewe, huyo mke wa kwanza. Wakati alizaa hao watoto sita wa binti, akafurahi sana, Akasema Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, amenipatia uzazi, amenipatia watoto wa kike. Akafurahi sana. Sasa akaenda akaanza kumutukana huyu mke mwingine, baadaye yake mke wa pili. Kaanza kumtukana, we kashenzi, kapumbavu, sijui nini na nini, we hauzai, wewe ni nini na nini, sijui umekuja huku kufanya. Akamsema maneno mabaya tena mabaya sana. Mungu atuhurumie sana. Nasema utakapofanikiwa usiwe na haraka ya kuweza kuwachukia watu wengine ambao wangali chini, maana hujui Mungu amefanya nini kwa huyu. Labda baraka za huyu zingali zinakuja, na utakapofika na wewe mbele unashuka naye anainuka. Ndivyo Mungu anafanya. Amen. Sasa huyu mke wa kwanza akaanza kumtukana huyu mke wa pili, akamtukana mambo mabaya, wewe hauzai, wewe uko tasa, uko mambo mengi sana. Akamtukana vitu vibaya vibaya. Sasa siku zikaenda zikaenda zikaenda. Mungu kwa sababu ni Mungu anagawa na Mungu ndiye anajua maisha ya mtu, akampatia huyu mama wa pili nani akazaa mtoto wa kiume, yaani tofauti sasa. Amen, amen. Ikafika sasa muda wa huyu mama wa pili, naye akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume mmoja. Sasa huyu mama akaanza kufurahi, akasema nafurahi sana kwa sababu Mungu amenipatia mtoto wa kiume. Sasa mume wa huyu akaigamia sasa kwa huyu mama ambaye alizaa mwanaume. Amen. Amen. Akasema wewe ndio umezaa sasa mtoto wa bien, umezaa mtoto wa kiume. Huyu ndio atakuwa na miliki sasa nyumba baada ya mimi, yani huyu ndio atakuwa pale. Akaanza kumpenda sasa huyu mke wa pili kwa sababu ndiye amemzalia mtoto wa kiume badala ya huyu ambaye amezaa watoto sita wa kike. Mungu atusaidie sana. Sasa kesa ikageuka, yaani upendo ukageuka, yule mume akageukia sasa huyu mke wa pili. Sasa huyu mke wa kwanza alikuwa anamtukana huyu mke wa pili kwa sababu hakuwa anazaa. Sasa anazaa sasa mtoto wa kiume. Sasa mume wake anageuza kesa, anaanza kupenda huyu mke wa pili. Nasema utakapofanikiwa usiwe haraka kuwatukana watu wengine, maana hujui Mungu ana plani gani kwa ajili yako. Amen. Ukipata leo ndio unaweza kufurahi, lakini usidharau wengine wako chini, maana watapanda juu. Kumbuka wale ambao walikuwa na magari, walikuwa na manyumba, walikuwa na pesa, walikuwa na nini, yote viliisha. Yote viliisha. Kuna wengine vilienda na mai, sijui vingine, sijui vililungula, sijui wawezi wakapora. Yaani Mungu ana mpango kwa ajili ya mtu. Nasema simama katika haki, usiwadharau watu wengine. Amen. Sasa jinsi vilivyokwenda, sasa huyu mke wa kwanza akasikia hasira, kiroho kibaya, kimtima kibaya, akatafuta sasa mbinu za kuweza kuua huyu mtoto wa mwenzake. Akaenda kwa wafumu, kwa waganga, akaenda pale akawaomba dawa, wampatie dawa ili kwamba aweze kuua huyu mtoto ambaye amezaliwa. Wafumu wakamdanganya, wakampatia madawa, wakamwambia chukua hili dawa uende nalo nyumbani, utakapofika nyumbani usiku chukua huu mzigo. Maana walichukua mzigo wakaweka ndani ya furushi fulani, kama ilikuwa ni sakoshi bagi kubwa sana. Wakamwambia chukua huu mzigo ubebe mpaka nyumbani, itakapofika usiku uchukue huu mzigo uweke ndani ya chumba cha huyu mtoto anapolala. Amen. Nini anataka kuua yule mtoto wa mwenzake, mtoto mwanaume, zile sifa zitoke, maana yeye amekwisha, sifa zake zimekwisha ku expire. Anataka sasa arekupele zile sifa ambazo alikuwa nazo kuendelea kumtukana mwenzake, lakini Mungu hatapenda hiyo. Amen. Amen. Yesu kwa sababu anajua wewe kuja duniani ana mpango mzuri kwa ajili yako, na anakuwa na ulinzi kila itwayo leo. Mungu anaendelea kutuchunga kila siku. Sasa huyu mama akapewa ule mzigo na yule mfumu, yule mganga, Kumbe yule mganga alikuwa aliweka kinyoka kikubwa, kinyoka, nasema lunyoka, sijui kama ilikuwa ni cobra, kama ilikuwa ni sajo, kama ilikuwa ni kinini, kinyoka kikubwa sana, akakiweka ndani ya ile bagi, mzigo mkubwa sana. Yule mama, yule mfumo akamwambia yule mama, usifungue na tunaweka dawa mle ndani, wewe tu chukua mzigo uweke kule kwenye chumba cha ule mtoto, na kisha kuweka kule kwenye chumba ile mtoto, kisha wewe uende mzima mzima. Mungu atuhurumie sana. Hizo habari nilikuwa nasoma. Wakati huyo mama alipotoka kule kwa yule mfumo, akaenda sasa nyumbani, kwa sababu amepewa masharti ataweka yule mzigo, ile bage kwenye chumba cha yule mtoto. Akafika nyumbani, akakuta mwenzake pale mbanda yake, habari mzuri mzuri, wanacheka, sijui anamuonesha cheko na kupenda vizuri vizuri, vitu kama vile. Usiku akachukua ule mzigo akauweka ndani ya ile chumba cha ule mtoto. Amen. Amen. Baada ya kuweka mule, akaondoka akaenda. Sasa ule mama, ule mtoto mwanaume naye, kwa sababu sijui alikuwa na shughuli gani, sijui kama alikuwa anaenda kurandevu fulani, sijui kama ni kanisa, kama nafasi zingine, naye kwa hiyo hiyo dakika usiku naye akaacha mtoto pale, naye akaenda. Amen. Sasa watoto wakabakia nyumbani wanalala, wamoja wanalala chumba hiki, wengine wanalala chumba hiki. Sababu ilikuwa nyumba moja, walikuwa na share nyumba moja, wale wamama wawili, wamoja wako sehemu hii, wengine wako sehemu hii. Sasa usiku wakati ule mzigo ulikuwa sasa umekwisha kuwa ndani ya ile nyumba ya ule mtoto mwanaume usiku. Sasa ilikuwa sharti kwamba usiku ile nyoka itatoka ndani ya ile sijui ile ule mzigo, itajinyorosha na baadaye inaenda kuuma ule mtoto na anakufa. Ndio ilikuwa mission. Amen. Chenye Mungu anafanya ni hiki. Mungu kwa sababu anatulinda, kwa sababu ukisimama kwenye haki hakuna shida, Mungu atakulinda, atakuprotect. Utakuwa covered na Mungu, atakulinda na maadui na mambo mabaya. Maana neno la Mungu linasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wetu. Na akasema kwamba katika kitabu cha Zaburi 121 kwamba akulindaye usiku unapolala, ni Mungu anakwenda kukulinda, atakwenda kukuchukua, atakuprotect na mabaya na uadui wako, atakwenda kukulinda, hautakuwa na shida. Mungu akalinda huyu kijana wa kiume, huyu mtoto akamlinda. Kilichofanyika ni hii. Sasa usiku ulipofika, sasa nyoka anajinyorosha, anatoka kwenye ule mzigo, anatambaa ili kwamba aende kwenye kitanda, aende kufanya mambo mabaya, amulume yule mtoto. Cha ajabu, nyoka alikuja kuona mwangaza mkubwa. Amen. Alikuja kuona mwangaza mkubwa, ni kama vile angel iko na upanga. Na huyo mtoto asifanye fujo. Iko na upanga hivi. Sasa nyoka naye iko naangalia mwangaza mkubwa sana. Wakati nyoka alipoangalia ule mwangaza, hakuweza kusubutu tena kujongea mbele. Alipita na kimbia na kuanza kutoka mara moja, akatoka nje mwa ile chumba, akaenda kutafutana tena katika kingine chumba, kwa sababu hangerudia bila kutimiza mission yake. Mungu atuombe sana. Amen. Nguvu za Mungu zilikuwa ndani ya huyu kijana, kwamba Mungu asiweze kumfanya vibaya. Ni kama hivi shetani anatuwinda katika mambo mengi, lakini anapokutanisha unasimama, anapokutanisha uko na nguvu za Mungu, hawezi kufanya chochote kwa sababu uko na Mungu. Kila siku namuomba, kila siku namuita Mungu, na Mungu hawezi kuacha ujaribiwe kiasi cha imani yako. Sema amen. Nasema simama katika haki. Ukiwa katika haki, Mungu atakulinda na vitu vibaya. Mungu hataacha uweze kushindwa. Mungu hataacha uweze kuanguka chini, maana Mungu ni Mungu wako. Haleluya. Mungu akajidhihirisha, yani malaika akatokea na upanga mkubwa, yule nyoka akatoka na akaingia ndani ya ile chumba cha wale watoto wa kike. Amen. Amen. Sababu ilikuwa misio ya ule mfumo. Aliingia mwa ile chumba chingine, akaanza kuwaluma wale watoto wote sita. Wale watoto wote wa ule mama mwenye alifanya vile. Tep, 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 tep. Wote sita, wote wakakufa.
Na ile nyoka ikaondoka ikaenda. Mungu atuhurumie sana. Amen. Ndivyo shetani anafanya. Na Mika anasema shimo yaani ukichimba shimo utadumkia wewe mwenyewe ndani. Ndio vile na Mungu anakwenda kusema. Sasa wakati yule mama aliporudia sasa, yule mama wa yule kijana, yule mama wa pili, mke wa pili akarudia. Wakati alirudia akaona mtoto wake yuko mzima, yuko sawa, yuko better, no problem. Alipochungulia akaona watoto wa yule mbanda yake wote wamekufa. Amen. Akaanza kulia sana, kalia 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 sana, kulia sana. Wakati yule mama wa kwanza aliporudia akakutanisha mwenzake yuko nalia sana, kulia sana, kulala chini, kulia sana. Akaanza kumchekelea, sijui niseme namna gani, akaanza kumdhihaki, akaanza kumtoshea maneno kama vile nasema nakulumula wako. Ndio vile akaanza kusema kumwambia kicheko cha uchimbi cha unafiki. Akazania kama mwenzake yuko nalia kama mtoto wake sasa ndio amekufa, lakini kumbe mwenzake yuko nalia kwa sababu watoto wa huyu mama ndio wamekufa. Amen. Amen. Wakati sasa alipokuja kuangalia akamwambia, mbona hauonekani kama unahuzunika? Mimi nahuzunika kwa sababu ni watoto wako ndio wamekufa. Wakati aliposikia vile kwamba ni watoto wake wamekufa, yule mama kaanguka chini. Amen. Akazimia. Mungu atuhurumie sana. Nini alichokifanya hakikuwa katika mpango wa Mungu. Nasema hivi, unapofanikiwa usiwe haraka kwa ajili ya kuweza kuanza kutukana watu wengine ambao wangali chini. Sio vizuri. Mungu anakuona na Mungu anakutambua. Ukifanya vitu kama vile, utakuwa kama vile uko unajiletea shida katika maisha yako ya kiroho. Mungu atuhurumie sana. Mungu anatumika na wenye haki, wanaotii sauti yake, wanaokwenda katika ukamilifu, wanaomheshimu Mungu. Ndio Mungu anakwenda kutumika na watu kama hao wenye kuwa na haki, ndio Mungu anakwenda kutumika nao. Kama ni kaneno kadogo, semesha ukweli. Usishinde naenda huku na huku, wanakuambia wewe ndio ulichukua hivi, sema ndio, au kama sio basi vinaisha. Hawatakuua, hawatakufanya chochote, lakini sema ukweli, maana ukweli unapita ndani ya moto na hautakuwa shida. Amen. Nasema simama katika haki. Unaposoma Waebrania 10 mlango wa 38, Biblia inasema hivi, sio watu wa nia mbili wenye kusitasita, maana ya hao watu roho ya Mungu haina furaha nao. Mtu kama anakuwa mtu wa aina mbili mwenye kusitasita, roho ya Mungu haina furaha na mtu kama huyu. Ndivyo neno la Mungu linakwenda kusema. Unaposoma Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza verse ya 20 nasema kwamba ahadi za Mungu ni kweli tena ziko amina. Mkumbushe Mungu shida zako, usichoke, usiangalie nyuma. Mungu analipa tofauti na wanadamu. Mema ni mema na haki ni haki na mabaya ni mabaya. Hakuna siku Mungu atakwenda kulipa mabaya kwa mema. Never. Amen. Amen. Mungu akisema na kulipa mema ni mema, na Mungu akisema atakuadhibu na ni hivyo hivyo, hakuna kuchanga vitu. Sababu Mungu analipa sawa sawa. Mungu sio mwanadamu ili kwamba ageuze ukweli kuwa uongo au uongo kuwa ukweli. Mungu sio mwanadamu. Mungu anaenda straight away, anafanya, anaamua haki jinsi inavyokuwa haki, vitu kama vile. Na jambo niseme kwamba usiwe mtu wa kusema uongo, uwe na subira na uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema simama katika haki ya Mungu, simama katika ukweli wa Mungu, uwe na subira, uwe mvumilivu, usiwe mtu wa kusema uongo, maana ukisema uongo hautakuwa mpenzi wa Mungu.
Mmoja alisema uongo kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Nasema simama katika haki. Kama ni kweli sema kweli. Kama ni vitu havina vya hivyo hivyo, achana navyo, vitakupoteza, vitahangaisha maisha yako. Ubaki kwenye kweli. Kuna mama mmoja alisema uongo kwa mtumishi wa Mungu. Mchungaji mmoja alitembelea Mkristo wake kama kawaida, mchungaji anatembelea Wakristo. Anafika pale wanamkaribisha. Baada ya kumkaribisha, kumbe ile familia, yule mama wa ile nyumba alikuwa na programu ya kwenda kulipa bili, sijui niseme kulipa kodi ya nyumba. Alikuwa ana pesa zilikuwa ndani ya bahasha, cheke, ilikuwa franga fulani, kwa sababu kama elfu ngapi hivi, ilikuwa franga nyingi sana zilikuwa mle ndani. Sasa mchungaji anafika kwa ile nyumba, wanamkaribisha yule mama alikumbe alikuwa karibu ya kuondoka aende atoke nje aende kulipa ile kodi. Ile bahasha akaiweka, ilikuwa kwenye meza hivi. Mchungaji naye akaandaliwa chakula pale, kisha kuandaliwa chakula, wakaanza kutumia chakula. Mchungaji akaona ile bahasha iko pale kwenye meza, wakati alikuwa anakula, akaona labda ile bahasha ataweza kuichafua, sijui na supu, sijui na maji, vitu kama vile. Akachukua ile bahasha akaiweka ndani ya Biblia. Amen, amen. Amen.
Amen.
Akaiweka ndani ya Biblia. Pale kulikuwa kitabu cha Biblia, akakamata ile bahasha. Yeye hakujua kilichokuwa ndani, hakujua kama ni cheke ya pesa zilikuwa mle ndani, yule mama angeenda kulipa kodi. Mchungaji hakujua. Akachukua ile bahasha akaiweka ndani ya Biblia ambayo ilikuwa karibu pale. Wakaendelea kula, wakaendelea na masolo, ikafika kipindi mchungaji akawaaga akaenda. Kisha kwenda yule mama karudia, na aliporudia sasa akaanza kutafutana na ile bahasha, ile envelope, kuiangalia kwenye iko. Akakutanisha ile envelope hakuna. Amen. Amen. Nasema kuna wengine wanasema uongo kwa watumishi wa Mungu. Lakini nasema simama katika haki, sema haki, sema ukweli mbele za Mungu ili kwamba usije ukahukumiwa. Sasa yule mama akakuja, alipoangalia ile bahasha hakuna, akaanza kutoa matangazo. Akaanza kuweka kwenye WhatsApp, akaanza kuweka kwenye Facebook, sijui kama Twitter, sijui kuma Google, sijui wapi, kwa mitandao, akaanza kuweka mchungaji fulani ni mwizi, mchungaji fulani alifanya hivi, alifika kwangu akachukua pesa, sijui pesa fulani. Yaani mchungaji wakamvalisha matope. Mungu aturumie sana kwamba mchungaji amekwisha kuwa mtumishi mwizi. Amen. Nasema usiseme uongo bali sema haki. Mtumishi wa Mungu kwenye yuko hana habari, anaangalia kwenye Twitter, anaangalia kwenye Facebook, anaona vitu vile vya kumchafua. Sasa siku gani nilichukua hizi pesa? Mbona mimi sijafanya hiki kitu? Amen. Watu wakaanza kuuliza yule mchungaji, ni nini umefanya? Mbona unatukanisha jina la Mungu? Mbona unafanya hivi, unafanya hivi? Sasa wakati neno lilifika kwa mchungaji, mchungaji akafika kwa ajili ya kuonya hawa watu. Akamwambia, jamani, mbona mnanivalisha matope? Mbona mnachafua jina la Mungu kwa ajili yangu? Mimi sijawahi kuchukua pesa zenu. Pesa zenu zilikuwa kwenye meza, baadaye nikazitoa nikaweka ile bahasha ndani ya Biblia, yani kitabu. Baada ya kumaliza mwezi mzima. Amen. Amen. Hari abandi ba Kristo batakizi kisome Bibiliya. Hali akayabia kitabu Biblia na magende bikali sakoshi lihaya ebikabulira hona usha. Siku ya Mungu ndo anakamata Biblia ndo anaanza kusoma. Anaanza kutoa kavumbi, twende ukanisa. Sasa kanisa na kuna kwa wengine hawaibebaki hata ukanisa, hawabebaki Biblia ukanisa. Amen. Mchungaji akamwambia, akamaanisha kwamba hawa watu hawasomaki neno la Mungu. Angekuwa anasoma neno la Mungu baada ya mwezi mzima hii bahasha angeiona. Amen. Kwa sababu hakuwa anasoma Biblia, hakuona ile bahasha. Mchungaji akasema, mimi sijawahi kuchukua pesa zenu, angalieni ndani ya bahasha.
Wakati walienda kuchungua ndani ya bahasha, wakakutanisha ile bahasha iko mle ndani, iko ndani ya Biblia, ndio kwenye zile pesa ziko. Mungu atusamehe sana. Sasa angalia sasa jinsi wamekwisha kuchafua mtumishi wa Mungu. Sasa huyu mtu atatengeneza namna gani? Mungu atusamehe sana. Nataka niseme, yawezekana haki yako iliibiwa ikapewa mtu mwingine, lakini usikate tamaa, gangania kurejesha hiyo ambayo imekwenda kupotea kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ile haki yako uganganie uweze kuirejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Simama katika haki na Mungu atainua maisha yako, usiogope. Amen, amen. Amen. Simama katika haki yako na Mungu atarejesha tena haki. Simama, Mungu atarejesha maisha yako, atakwenda kuyafanya kuwa maisha mapya tena. Basi Mungu atuhurumie na Mungu atubariki. Usiogope kila ambacho kitafika, usiogope, lakini baki kwenye haki ya Mungu na Mungu atakwenda kuinua maisha yako. Mungu atubariki. Amen.